Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa wamekaa nyuma kidogo, walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi tunafahamu kama Shakibu ndiye mpenzi wake Zari the Boss Lady, kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko South Africa. Lakini kadhalika Diamond Platnumz na mwenyewe yupo na mahusiano mengine ambapo yupo na bibie Zuhura. Nadhani wengi tunafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa mara ya kwanza hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, na inasemekana kwamba Zuchu bwana, bibie Zuhura ni mjamzito na kibenda na mimba ya Diamond Platnumz. Sasa siku zote wanasemaga wazazi huwa waachani, watu ambao washakuwaga kwenye mahusiano huwa waachani hata siku moja. Watu ambao walikuwa kwenye mahusiano wakapata mtoto au wakatengeneza familia wakatengana, kuachana ni ngumu sana. Wao wanatengana kwa wakati tu, lakini pindi wakikutana lazima tu wapashe vipolo. Ndicho ambacho kimeweza kufanyaje kuipelekea katika mazingira magumu sana ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura. Bwana, tunafahamu Diamond Platnumz kuna wakati alikuwa ameenda South Africa kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki. Sasa tunafahamu Diamond Platnumz huko hana makazi, hana nyumba huko, kwa hiyo inabidi afikie hotelini. Ndicho ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya. Lakini tunafahamu fika kama mzazi mwenzie huyu Zari the Boss Lady makazi yake yapo huko South Africa na anaishi huko na watoto wake wanasoma huko kina Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kwa hiyo Diamond Platnumz aliweza kwenda huko ambako anaishi huyo mzazi wake mwenza huyu Zari the Boss Lady, lakini hakuweza kufikia kule, aliweza kufikia hotelini kwa sababu wawili hao walishaachana. Kwa hiyo Diamond Platnumz alifanya mpango wa kuweza kuchukua hoteli ili basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa huko South Africa. Lakini Diamond Platnumz aliweza kuona vile ambavyo alivyoweza kufika huko South Africa, huko hotelini, Zari the Boss Lady mzazi mwenzie huyu aliweza kumfuata huko hotelini kwa ajili ya kuweza kupasha vipolo, kitu ambacho bibi Zuhura aliweza kuzipata hizo taarifa na kuweza kumwashia moto sana huyu Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba naomba uachane na mume wangu, acha kufuatafuata mume wangu, huyu ni mume wangu wa ndoa kabisa. Laiti ungekuwa unapendwa na mume wangu basi mngerudiana muweze kulea hawa watoto, lakini mume wangu hakupendi, ndio maana alikuacha, alikuzalisha watoto wawili na akakubwaga, aliona ni mtu ambaye haufai. Naomba uache kuparamia ndoa za watu, naomba uheshimu ndoa za watu, tafuta wazee wenzio huko, mume wangu achana naye kabisa, naomba unikome tena, unikome tena. Ndivyo ambavyo bibi Zuhura aliweza kumtamkia kauli za namna hiyo huyu Zari the Boss Lady. Lakini bwana Zari the Boss Lady hakuweza kumjibu chochote bibi Zuhura na kuweza kusema na kuweza kukaa kimya tu na kusema kwamba majibu utayapata tu very soon, sio muda sana, sio muda mrefu utayapata majibu, na majibu yenyewe ndiyo hayo hapa ambayo wameweza kutengeneza taharuki kubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari the Boss Lady ameweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii huko kwenye Instagram page yake na kuweza kusema kwamba hivi sasa ni mjamzito au ana kibendi, ana mimba, na ameweza kusema ile mimba ni ya nani? Amesema ni ya Diamond Platnumz kwa sababu aliweza kukutana naye huko South Africa na kuweza kupasha vipolo, aliweza kukutana kimwili na akaweza kupata huo ujauzito. Sasa sifahamu kama Shakibu ameweza kuachana naye ndio maana azitoa hizi taarifa, mimi na wewe hatufahamu, lakini ameweza kusema kwamba ana ujauzito na huo ujauzito ni wa Diamond Platnumz kwa sababu waliweza kukutana huko South Africa na kuweza kufanyaje kupasha vipolo huko hotelini ambako Diamond Platnumz aliweza kufikia, kitu ambacho bibi Zuhura hajaweza kupendezwa nacho kabisa, japokuwa hajaweza kumjibu, lakini ni dhahiri kabisa hii situation inaenda kumuaffect sana Zuchu, kwa sababu Zuchu hivi sasa anapitia pia mazingira magumu sana, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akipigwa sana vita kwenye mahusiano, kwenye yale mahusiano na Diamond Platnumz, lakini ambao wanapiga vita hapo mstari wa mbele ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz, ikiwepo mama Dangote mwenyewe ni mtu ambaye hapendi kabisa Diamond Platnumz licha kwamba amemuoa, ana ujauzito hivi sasa, lakini ni mtu ambaye yupo radhi kabisa leo na kesho kutwa wawili hawa waweze kuachana, lakini hapendezi na yale mahusiano kabisa. Lakini sio hapo tu, ni tangu hapo awali ni mtu ambaye alikuwa ampendi kabisa Zuchu, alikuwa anafika hatua anamtamkia kauli ambayo sio nzuri na kusema kwamba hufai, huna hadhi ya kuwa na mwanangu, ipo siku utajuta tu, ipo siku mtaachana, vitu kama hivyo, kitu ambacho kilikuwa kinamdisappoint sana bibi Zuhura. Lakini Zuhura bwana hakuweza ku give up na kuamini kwamba ipo siku atapendwa na Diamond Platnumz, lakini aliweza kuvumilia hayo yote na kuweza kuolewa kwa ndoa kabisa, na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa, japokuwa bado wanapitia hayo magumu, licha kwamba ni wanandoa, kitu ambacho kinamtesa sana bibi Zuhura. Sasa hii taarifa kwamba Zari the Boss Lady ana ujauzito ni jambo ambalo dhahiri kabisa litaenda kumtesa sana bibi Zuhura, kwa sababu pia ana magumu ambayo ukiachana na hili anapitia kwenye ndoa yake hivi sasa. Bwana, mambo ndivyo alivyokusikia ndoa ndoano, basi jua ndoa ina mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie. Ukiwa na moyo mwepesi, basi lazima utakuwa unaachika, unaoa, unaachika, unaolewa, unaachika every day. Lakini Ndoa bwana inahitaji moyo wa subira sana ili basi muweze kusongesha maisha. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Una maoni gani? Usisahau kuacha comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Bwana, mambo ndivyo alivyo, lakini usisahau kushare, kulike, lakini maoni yako ni jambo la msingi sana, ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Bwana, una maoni gani juu ya kile ambacho nimeweza kukujuza? Make sure una drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa, lakini usisahau kusubscribe ili basi mambo yaende fresh kabisa. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.